Tumepewa na Mungu, ni kibali tumepewa na Mungu. Kukusanyika imemgharimu Mungu, kukusanyika inamgharimu Mungu. Asante, ametulinda wiki tunayoikamilisha leo jioni saa 6 usiku. Amekuwa upande wetu, hata kama kuna changamoto umekutana nazo, lakini Mungu yuko upande wako, ndio maana uko hai. Nachukua nafasi hii ninakukaribisha kwa nyumba ya Mungu. Karibu, karibu, karibu. Asante, maana inamgharimu Mungu mtu kutoka nyumbani aje kanisani pasipo upendo. Hii ni ishara unampenda Mungu. Jipigie makofi kwa jina la Yesu. Hii ni ishara unampenda Mungu, si kwamba huna kitu cha kufanya, mambo ya kufanya unayo, si kwamba huna pesa, pesa unazo, si kwamba huna uwezo, si kwamba huna akili. Unajua watu hufikiria ni kama watu waliokosa kitu cha kufanya. Sisi wale tunaendaga kanisani ni kama watu hawana maana. Tuna maana tena kubwa kuwaliko. Ni kama watu hawaoni mbali, tunaona mbali kuliko wao. Ni kama watu hawana uwezo, tuna uwezo kuliko wao. Lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu, la Jumapili tunasema shughuli zote zibaki vile Mungu alivyofanya. Siku 6 Mungu alifanya kazi, la siku ya 7 na Mungu akapumzika. Na ndiyo maana tuko hapa kulingana na mpango wa Mungu, kulingana na kusudi la Mungu, kulingana na kanuni ya Mungu. Jipe makofi kwa jina la Yesu. La kukaribisha wewe mgeni mara ya kwanza, karibu kwa jina la Yesu. Karibu. Hata wewe ulienda nyumbani umerudi, karibu. Karibu kwa jina la Yesu. Na wewe mwenyeji, karibu kwa jina la Yesu. Nataka kuongea ujumbe mchana wa leo. Mungu amenipa ujumbe ya kuwa kutoa kunaleta baraka ama utajiri. Kutoa kunaleta baraka ama kunaleta utajiri. Kutoa kunaleta baraka katika maisha yako, katika maisha yako. Asa wacha tusikie neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka chapter 12 from verse 1 to 4. Soma. Asante. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Simameni na mkutano wote wa Israeli, mukawaambie, siku ya 10 mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumbani moja. Verse 4. Na ikiwa watu wa nyumbani ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu hao, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Inasema kila mtu. Haleluya. Haggai chapter 1, Haggai chapter 2 verse 8. Andika. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa katika maisha yake alikuwa ni intercessor, alikuwa ni mwombezi kabisa. Musa, hayo ndiyo maisha yake.
Kila mara alienda mlimani kuomba. Musa maombi ilikuwa ni kama chakula chake. Aliwasiliana na Mungu
kila mara, kila mara, kila mara.
Lakini kuwatoa wana wa Israeli katika mikono ya Farao, Musa hakutumia maombi.
Nisikilize sana.
Musa hakutumia maombi, isipokuwa Musa, Mungu alimuongoza. Wakati sasa imefika Mungu awatoe wana wa Israeli kwa mikono ya Farao.
Musa hakuomba. Unajua unasoma tu Biblia, Musa hakuomba. Kukombolewa kwa wana wa Israeli kutoka utumwani
miaka 430,
Musa hakuomba.
Isipokuwa Mungu alimuongoza ya kuwa kila alimwambia kusanya kusanyiko la wana wa Israeli, na kila mmoja atatoa mwana kondoo, na yule hana uwezo wanaweza kuchangiana, wakachangiana hata watatu ama wanne watoe mwana kondoo. Unajua hakutaka hata
mtu mmoja abaki.
Musa, Mungu alitaka kila mmoja ashiriki katika kutoa, katika kutoa. Musa hakuwatoa wana wa Israeli kwa maombi,
hapana.
Mungu alimuongoza Musa ya kwamba katika hawa wana wa Israeli, Israeli walikuwa wafugaji, Israeli walikuwa na kondoo, walikuwa na ng'ombe na kila kitu. Israeli alikuwa ni mkulima, hata leo ni wakulima, wako kwa nchi ndogo sana, lakini wana supply chakula
kila mahali na matunda. Hiyo ni neema Mungu aliwapa.
Na Israeli wa leo ni mimi na wewe.
Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Mungu akamwongoza Musa, kila mtu,
hata maandiko yanasema hivyo,
kila mtu atoe mwana kondoo, na kama hana uwezo wawe wawili ama watatu wanne, lakini kila mmoja ashiriki, kila mmoja ahusike, awe pati kwa kutoa, awe sehemu ya kutoa.
Asitaki ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakasikia wakati wakaenda kutoa. Waliokusanyika watatu walitoa kondoo moja, wengine wanne walitoa kondoo moja kulingana na uwezo wao, na mwingine alitoa kama yeye moja. Na kisha ile kondoo ikachinjwa na damu yake ikawekwa kwa mabakuli, ikawekwa kwa mabakuli. Kisha wakapaka katika fremu za mlango, katika wimbo ya mlango, wakapaka fremu zote
za milango hiyo damu. Na Mungu akawachilia malaika wa kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akawachilia malaika wa kuharibu,
kuua
kila mzaliwa wa kwanza
katika Misri,
na hata kwa nyumba ya Farao, hata wafanyakazi wa Farao.
Alikuwa intercessor. Yesu alikuwa ni mwana maombi, lakini hakutukomboa na maombi. Yeye mwenyewe alifanyika kuwa sadaka na akatukomboa kupitia kwa damu ya Yesu. Tukanunuliwa kupitia kwa damu ya Yesu. Deni likalipwa kupitia kwa damu ya Yesu. Tukakombolewa kupitia kwa damu ya Yesu. Shetani akakuachilia. Lisingehubiri hapa, lilikuwa mlevi wa kupindukia.